Mume anatoka kazini, anarudi nyumbani. Cha ajabu, anashangaa kumwona mkewe sitting room ananyonya koni ya jirani. Imekuwaje hapa? Huyu ni nani? Kwa nini? Yaani kwa tushindwe kwenda kazini, tubaki tunalinda wanawake, tukitoka mnaingia mnakuja kulambwa koni. Mume wangu acha acha. Jamani, ndo tumefikia hapo. Tukae tunalinda utamu, tusiende kutafuta pesa. Haya, mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Bila shaka mnaifahamu. Kwa wewe ambaye ni mgeni, unakaribishwa sana katika hii familia, maana nafasi yako bado ipo. Vuta kiti, kaa, tulia, tuondoke na hili hapa ni burudani. Sasa unajua hii story imeanzia wapi? Inatakiwa uende kwanza ukasubscribe kule Movie Tam, ila pia hapa ubonyeze alama ya kengele ili nikitia kazi unaambiwa kuwa nimeweka kazi, wewe wa kwanza kabisa kupata hizi burudani kabla hazijachacha. Twende mwanzo wa story yetu haraka haraka. Kaa, angalia movie haraka, nenda ukalale na mmeo. Mambo yasije yakawa mengi hapa. Story yetu inaanzia hapa. Mwamba anaishi na mke wake pamoja na dada wa kazi ndani ya nyumba yao. Leo akiwa anaondoka kwenda kazini, dada wa kazi akamuita na kumwambia bosi, samahani, sikujua kama unatoka. Nilikuwa nataka kukuambia kuwa kile kinywaji chako unachopenda kunywa, ile waini yako imeisha. Kwa hiyo usije ukaniambia kuwa sikukukumbusha kama imeisha. Mwamba akauliza, kwani huwa unakunywa kinywaji changu, si ndio? Ni nani aliyekimaliza? Mbona nina kama wiki nzima sijakitumia hicho kinywaji? Binti akasema, Mungu wangu, siwezi kabisa bosi mimi kunywa kinywaji chako. Naanzia wapi? Humu ndani mimi nachojua kunywa ni maji tu. Sasa niambie, nani alokunywa kinywaji changu? Binti akasema, labda yule ndugu yake na mkeo anayekujaga hapa. Ndugu yake na mke wangu yupi? Si yule kaka yake. Kaka yupi? Mke wangu hana kaka, yuko peke yake kwao. Ehe, kaka yake yupi? Yule aba atakuwa ni binamu yake. Binamu yake yupi? Baba akili yake kwanza ikamcheza. Ina maana kuna mtu huwa anakuja ni binamu yake na mke wangu na mimi sijui, na akija anakunywa kinywaji changu. Hii imekaaje? Akatafakari na akamwambia binti, ni vyema uwe na uhakika na unachokizungumza. Ikitokea ukaongea kitu ambacho hukijui, ujue utakuja kujikuta upo kwenye shida. Sasa ole wako nimuulize mke wangu, alafu ije ionekane hakuna mtu kama huyo, ni wewe unakunywa kinywaji changu. Baba akapanda gari, ikabidi aondoke mpaka ofisini. Mwamba akiwa ofisini anajaribu kufikiria alichoambiwa, alichokisikia. Kuna mwamba huwa anakuja ni binamu yake na mkewe. Sasa mwamba anajua mkewe hana binamu wala mkewe hana kaka, wako wao wenyewe, yani mke wake kwao yuko peke yake tu, ni watoto wa kike. Huyu binamu anayekuja kwangu anapata ujasiri wa kushare na mimi mpaka kinywaji changu, ni binamu gani na mbona mke wangu hajawahi kuniambia kabisa? Ilimuumiza sana mwamba akili, akaona sio kesi, nitajua, nitulize tu wenge, nisiwaze hivi ninavyotaka kuwaza, maana navyowaza inanivuruga na inanipeleka kubaya. Mwamba akanunua kinywaji kingine akarudi nacho nyumbani ili binamu yake na mkewe aje akinywe vizuri. Alivyofika akamuita bektatu wake, akamwambia, vipi nilivyoondoka leo huyo binamu yake na mke wangu alikuja tena? Binti akasema, kiukweli leo sijamuona, na huwa haji siku za kazi kama leo, huwa anakuja siku mama akiwa yuko free. Huyu mwanamke ana siku moja tu kwa wiki ambayo huwa anaitumia kubaki nyumbani, ni siku ya mapumziko, huwa haendi kazini. Mwanaume anauliza, kwa hiyo kila mke wangu anapobaki nyumbani huyo mtu huwa anakuja? Ndiyo, kila akibaki nyumbani ni lazima huyo mtu anakuaga anakuja. Binti haongei kama anampalia makaa ya moto bosi wake, lakini anaongea kwenye namna ya kuwa ni ndugu, kwa hiyo haoni kama ni tatizo. Lakini kumbe kwa bosi anavyoichukua, analichukua hili kama ni tatizo, na tena ni tatizo kubwa. Sasa leo ndo ile siku ambayo mkewe huwa anabaki nyumbani haendi kazini. Mwanaume akiwa anajiandaa kuondoka kazini akamuuliza mkewe kimitego, vipi leo una mtoko wote au una appointment na mtu yoyote? Mwanamke akasema sina mtoko wala sina appointment na mtu yoyote. Mwanaume akasema basi ni vyema tukaitumia hiyo nafasi leo, baadaye njoo ofisini nikupeleke kwenye ule mgahawa unaopenda kula chakula chake. Leo tukapate lunch kwa pamoja huko. Mwanamke alivyosikia mwanaume anamtaka leo, mwanamke akasema, unajua lakini unajua leo nilikuwa nataka niende nikaonane na rafiki yangu, rafiki yangu ni muda mrefu ambaye nimesoma naye, yeye anazunguka zunguka tu. Asijue kumbe mumewe Anajaribu tu kumuingiza kwenye mtego ajue uwepo wa huyo binamu anayekujaga hapa nyumbani mwanamke akipumzika. Mwanamke akaichomolea hiyo issue ya mtoko na mumewe kwa leo. Mwanaume akamuuliza, lakini niliona umetoa pesa nyingi sana kwenye ile akaunti yetu ya pamoja pasipo hata kunishirikisha. Zile pesa ulitoa za nini? Mwanamke anasema, unajua zile hela nilitoa kwa sababu nilikuwa maelezo yanaenda yanarudi changamoto. Mwamba akasema, lakini tulikubaliana zile pesa zisitoke, iwe ni kwa malengo maalum tuliojiwekea kama familia. Mwanamke akamwombaomba msamaha na akasema alikuwa na mahitaji yake binafsi aliyokuwa anataka kununua, kwa hiyo akaona apunguze zile pesa zimsaidie kununua mahitaji yake. Mwanaume hakuwa na cha kupoteza, ameshajua kabisa kuna kitu hakiko sawa, ikabidi aondoke kwenda kazini, lakini leo huenda ikaja kugeuka kuwa siku mbaya. Sasa leo baba hakwenda kazini kabisa, zaidi ilibidi atege hapa ili ajue kuna nini huwa kinaendelea na ni nani huyu ambaye huwa anakuja hapa nyumbani kwake. Muda huu baba anarudi nyumbani, unajua ile kurudi kuja kufumania. Anashangaa na mkuta kuna mtu amesimama sebleni kwake, mke wake amepiga magoti, mwamba amefungua zipu, ndonga hii hapa, mjomba Asumani kichwa wazi, mama anamlamba tu. Mwamba aliwashtua kinoma kiasi kwamba mpaka mwanamke akapagawa. Sio kitu ulichokiona mume wangu, naomba unisamee, haiko hivyo. Haiko hivyo ikoje? Jamaa ikabidi akimbie huku anasema, unajua nini unachotakiwa ukifanye? Yani amefumwa bado anamtambia huyu mwanamke kana kwamba kuna namna wanamiadi na huyu mwanamke kuwa hata kama akimfumania bado anakuwa na kiburi na jeuri ya kuongea kwa mke wa mtu. Mwamba alipagawa kinoma. Akatoka nje akamuita mlinzi wa getini. Akamuuliza, wewe, huyu mtu aliyetoka hapa sasa hivi ndo mara ya kwanza anakuja hapa au umekuwa ukimuona anakuja hapa? Mlinzi alitaka kujifanya kama ana wenge, alikolomewa huyo mpaka akaona, bosi usiniue, huyu mtu ndio huwa anakuja na amekuwa akiwa anakuja mara kwa mara, hasa mama akiwa yupo nyumbani hajaenda kazini. Bosi akaona, jamani, wameshanilia hii nyama yangu kwa muda mrefu, mimi sikuwa najua kumbe wauni wananipigia, wauni sio watu. Bosi ameshaloa, ameshakuwa mpole, koti ni zito. Akarudi ndani kama ametoka kupigwa na virungu miguuni, magoti ni kama hayafanyi kazi, hata akitembea ni kama anatembea kwenye maji mazito. Mwanamke anajaribu kumshika, anamuomba msamaha, anataka wayazungumze. Utazungumza kitu gani? Unaliwa kila siku. Mwanamke akaondoka mpaka kwa shoga yake, akaja kumwambia David amejua. David ndo mumewe. David amejua kuhusiana na yule jamaa. Mwanamke alishtuka kweli ushoga yake. Imekuwaje? Sasa unafanyaje? Unadhani itakuwaje? Ni vyema uende ukamwambie mumeo ukweli na umwambie kila kitu kuwa anachofikiria sivyo ilivyo. Binti anasema nitamwambia nini anielewe ikiwa amenikuta nimepiga goti, mwamba ameuchomoa, mimi ni kama ninaulamba, atakubali vipi? Na nilikuwa ni hiyo ni ngumu, hawezi kunielewa. Akasema ni vyema umwambie nini kinachoendelea kuliko kuendelea kumficha. Binti akasema ni ngumu sana mimi leo kumwambia mwanaume wangu eti kabla sijaanza kuishi naye nilikuwa mtoto wa mtaani, nilikuwa natumia madawa kulevya, nilikuwa nauza madawa kulevya, malaya, mbwa nisiyefaa kabisa, na nilikuwa na wanaume kibao. Leo naendaje kumwambia stori kama hiyo? Bila shaka itanisambaratisha kabisa, hasa kuhusiana na huyu mwanaume ambaye yupo kwenye maisha yangu, ndio itakuwa ngumu kabisa kumwambia, maana hata kuja kukaa aniamini. Kwa nini sikumwambia mwanzo wa mapenzi yetu, nije kumwambia sasa hivi tuna miaka kibao kwenye ndoa? Hii itakuwa ni ngumu. Mwanamke akaona kwenda kumwambia mumewe ukweli itakuwa ni kitu ambacho yeye anaona sio chaguo kwa sasa hivi, zaidi ni kutaka kumbembeleza bembeleza mwanaume arudi kwenye mfumo, mahusiano yaweze kuendelea, penzi linoge tena. Ikabidi mwanamke aitumie hii nafasi kuja kumtafuta huyu mwanaume ambaye ndiye aliyefumaniwa mule ndani na mumewe. Akamwambia, ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukinitumia hivi unavyonitumia, lakini mi nadhani imefika wakati uniheshimu, kwa sababu hiyo ilikuwa ni zamani nikiwa bado binti. Sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Kufanya vile kiukweli namkosea sana adabu mume wangu, na sio ni sababu yote ya kuendelea kufanya hivi. Sikia nikwambie, uliniambia nikupe 2,500,000 ili tuachane na hii story kabisa. Mimi nimekuja na 5,000,000, nimeongeza mara mbili ya pesa uliyoiomba ili mimi na wewe tuachane na hii story kabisa. Niheshimu, nikuheshimu, fanya mambo yako, tuachane. Jamaa likacheka kwanza kwa dharau, alafu likaichukua cheki, alafu likamwambia unajua hata hivyo nakusudia kusafiri.
Nataka nisafiri nitoke hapa, maana nimeshafanya matukio mengi. Sasa huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa alianza kumtumia huyu binti toka akiwa binti mdogo sana. Ndo aliyemuintroduce kwenye swala la madawa ya kulevya. Ndo alokuwa anafanya naye biashara, yani binti alikuwa kama carrier, yani yeye ndo anayebeba kwenda kusambaza na huyu ndo kama bosi wake. Hiyo connection ilitokea hapo. Kwa hiyo ameshamtumia huyu binti kwa miaka mingi tokea akiwa mdogo, lakini binti imefika wakati ameamua chague maisha, achane na yale maisha ambayo alikuwa akiyaishi ya uchakalamna. Ni mke wa mtu kwa ndoa kabisa ya Kikristo, lakini mwamba ameendelea kumfata. Kwa binti alivyompa hela jamaa likachukua, alafu likamwambia, kwa hiyo unataka uniache hivi au nikumbatie hata kunitakia kila laheri huko nako ondoka? Mwanamke alikuwa hataki kumkumbatia, lakini jamaa lilimforce likamkumbatia na likamwambia, kama hutaki kunikumbatia basi nitakuja nyumbani kwako kulitafuta hilo kumbato. Mwanamke akaona baba isiwe tabu, kumbato tu. Kamkumbatia, akasepa, akarudi nyumbani aone namna gani anaenda kuitengeneza hii ndoa yake. Kumbe asijue ndo amepalia makaa ya moto kabisa. Yani kama umepika ubwabwa pale juu ya ile sinia unaweka mkaa wa moto, unajua kinachotokea ni nini? Ule ulokoa juu lazima uungue. Binti anarudi nyumbani, anakutana na picha mumewe amezibeba, anamuonesha alikuwa na yule jamaa kule na walivyokuwa wanakumbatiana. Mwanaume anazidi kuwaka kinoma. Yule yule mwanaume niliyekufuma naye humu ndani, umetoka umeenda kumtafuta, na mbaya zaidi umempelekea mpaka pesa. Yani pesa ambazo mimi natafuta kwa jasho, tunatafuta kwa nguvu, mke wangu, hizi pesa tuweke malengo na mipango zitusaidie kwa maisha yetu ya baadaye. Wewe unachukua pesa unaenda kumuhonga mwanaume, unamuingiza mpaka ndani ya nyumba yetu. Umeshindwa kuheshimu hata hii ndoa kweli? Unaingiza mwanaume humu ndani. Mimi naona mimi na wewe hatuwezi kabisa. Mwanamke akishaamua kufanya kitu kama hiki mpaka ukajua, manake anakuwa amedhamiria. Kukurudisha itakuwa ni ngumu sana. Asijue kumbe mwanamke naye pia anapambania hicho hicho cha kutaka lile jamaa liondoke kabisa kwenye maisha yake. Mwanamke akasema, kwa hiyo kumbe umenikodia mtu wa kunifuatilia. Akasema, ndo unashtuka sasa hivi, si ndio? Ndo unashtuka sasa hivi. Ulihisi ningefanya kitu gani? Ndoa ikawa tayari imeshaingia kwenye kamzozo, mambo yakawa ni mengi, malumbano ya wanandoa kama unavyoyajua, hasa mwanaume akijua alikuwa anagongewa ni ngumu. Unajua kitu kimoja ambacho inatakiwa ukijue, mwanaume ni mtawala. Anapoishi kwenye miliki anayotawala, kuna mtu mwingine amekuja kutawala, automatically anajihisi amepoteza mvuto na uwezo wa kumiliki pale ambapo alikuwa anapatawala. Kwa either apaache paondoke pakatafute mtawala mwingine, atafute sehemu atakayotawala, au atafute namna ya kupambana na huyo mtawala mpya, amng'oe yeye abaki kuwa mtawala peke yake. Mwamba kaona chaguo sahihi kwake ni kuacha paondoke, yeye asiendelee kuwa tena mtawala wa hili koloni. Hili koloni kama linaenda mbele liende huko kwa Wajerumani, ila hapa Tanzania inabidi lianze kusalenda. Dada anarudi leo kutoka kwenye mitikasi yake, anamkuta mwanaume amesha move on, katafuta cheupe kaleta ndani kabisa, wako kwenye swimming pool, penzi ni zito, wanaogelea huku wanalambana mdomo. Binti ya kuamini anachokiona, huyu ni mume wangu, ndani ya siku mbili tu kaisha nionyesha rangi hizi. Akamind, inawezekanaje ndani ya nyumba yetu unaenda kuingiza kahaba ndani ya nyumba yetu ili iweje? Mwanaume akamfuata akamwambia, hebu ngoja kwanza, unawezaje kuniambia mimi hivyo? Mimi na wewe ni nani aliyeanza? Mimi nimeingiza kahaba, wewe mbona ulikuwa unaingiza wanaume mpaka ndani? Unaongea nini? Wewe ulifanya mara ngapi? Mimi nafanya, inakuuma. Kumbe inakuuma, si ulianzisha wewe mwenyewe. Umeanza kuleta wanaume humu ndani, sasa hivi unaumia, si ndio? Mwanamke alitaka kuwa mkali, ukali wako hautasaidia chochote zaidi. Mwanaume anafanya kile anachoona kwake yeye ni sawa kufanya. Mwamba yuko chumbani pamoja na huyo mchepuko wake, mwanamke amechukua chumba chake kingine. Hawa watu hawaelewani. Mchizi kichwa kinamuasha. Kiukweli anafanya maamuzi yanayotokana na hasira, hisia zinampeleka spidi, lakini akifikiria moyo unakataa, ni bado anampenda sana mkewe. Uwepo wa hiki kibinti humu ndani bado kuziba pengo la yule mkewe imekuwa ni ngumu. Kitoto cha 2000 kwa mwanamke aliyozaliwa mwaka 80 ni ngumu binti kuziba gepu la huyo mtu. Utamziba tu gepu lake kitandani, lakini kwenye akili na namna ya kuendesha maisha ndani kuna sehemu binti ni lazima tu utapwaya. Binti alikuwa anajaribu kumliwaza mwamba asahau. Vitoto vya 2000 vinajua kukutuliza vikupe penzi tu. Kumbe mwamba sasa hivi anachofikiria ni zaidi ya penzi. Akili haiko sawa, imetibuliwa. Hakuna namna, inabidi wa move on. Wameshindwa kuelewana, kila mtu anavua pete anaweka pembeni, wanaandikiana taraka, kila mtu ashike taraka yake, angalie mbele kwa mbele, kila mtu atajua ataishi maisha gani.
Akaja hapa dalali kutoka mahakamani, hii nyumba inauzwa, wakabandika hapa bango, kila mtu achukue chake aondoke, kwa sababu inabidi wagawane 50 kwa 50. Lakini kwa sasa hivi ujue wote wanaishi humu ndani. Mwanaume anaishi humu, mwanamke anaishi humu pia. Kwa hiyo hatuelewani, nyumba inatakiwa iuzwe, lakini humu ndani tumegawana vyumba. Mwamba anamwambia huyu dalali, ni vyema utafute mteja haraka haraka ili tuondoke hapa, sitaki kuendelea kushare hata pumzi na huyu mwanamke. Sasa huyu jamaa akaja kuambia, jamani, kuna changamoto kubwa sana inaonekana italeta shida sana katika kuiuza hii nyumba, hasa mteja anapokuja. Mteja haamini kama kweli mnataka kuuza hii nyumba mkiwa mnakaa humu humu ndani. Ni ngumu. Kwa nini msiondoke mkatafuta sehemu za kukaa, hii nyumba ikawa wazi ili tukaiuza? Sasa nani anaondoka anamwacha mwenzie, ngoma inakuwa ngumu. Hawa bado wameendelea kukomaa, wote wamekaa pamoja. Yaani hawa wanataka kuendelea kuonana lakini wanajifanya kama wameachana, lakini kila mtu anataka endelee kukaa sehemu ambapo anamuona mwenzake anafanya nini. Mwanaume ameamka asubuhi, alikuwa amezoea kuwekewa chai na mkewe, saizi anajiwekea chai yeye mwenyewe, anaanza kupambana. Mwanamke akiingia ndani, mchizi anakikamata kile kidemu chake, anaanza kukifanyia malavidavi, wanaanza kucheka. Wakicheka, anaona anamuumiza kweli yule mwanamke. Hii yote anafanya kwa ajili ya kumuumiza huyu mwanamke. Mwanamke anampigia simu shoga yake, anamwambia nimevumilia, naenda kwenye pointi ya ujinga na upumbavu. Huyu mjinga, unajua kile kidemu kiko humu ndani anaishi nacho chumbani kwake. Hivi inawezekanaje? Hivi anijui kama mimi nilikuwa ni mshenzi kuliko anachokifanya? Hivi nikianza kufanya hata nusu ya ufuska wangu niliokuwaga nao zamani, hivi huyu atatoboa kweli? Nitakuja kumliza kama mbwa, hatuamini kama mimi ndio yule mwanamke aliyokuwa amemuoa. Shoga yake anamwambia usifanye hivyo. Huyu anafanya kwa sababu anakupenda na anafanya hivyo ili akuumize kwa sababu wewe ulimuumiza. Wewe play smart, kuwa cool na usitake kuonesha kama na wewe pia ni mdhaifu kama yeye. Huo ni udhaifu, kwa acha kupambana na udhaifu wake. Wewe kuwa strong, kuwa imara, simamia unapoamini, hapo ndipo unapotakiwa kusimamia. Binti ana mind kinoma nona, haitakiwi kuwa hivyo, lakini inatakiwa iwe hivyo ili uje kuibuka mshindi kwenye kesi kama hii. Demu akiwa anatoka jogging akakutana na mshikaji hapa getini mbele ya mumewe. Mwamba anaomba namba na bidada anatoa namba kwa mwanaume huku mumewe akiwa anatizama, yani aliyekuwa mumewe, maana tayari wameshapeana taraka. Mwanaume anaondoka, Jamali inamwangalia kinoma. Hivyo unajua kuwa huyu ni mke wangu ndo unamuomba namba hapa? Mwanamke akaingia ndani, anaanza hey hey, ni anachati, yuko busy anafanya shughuli zake usiku. Wana huko ni wanapiga kelele, yani ni kama mzagamuo, yani ni milio ile. Ile milio kama umeliweka jitu unaliua vile. Hivi unajua ile kama unataka kuliua lipaka, yani unavyolipiga linavolia, ndo jinsi wanavyolia. Mwanamke anashindwa hata kufanya shughuli zake. Ukija huko wana hawafanyi chochote zaidi, wanapiga kelele ili kumpagawisha yule mwanamke aone huko penzi limenoga, kumbe wana hata nguvu za kiume za kufanya hizo mambo hawana, lakini ni kutaka kumtibua mwanamke. Mwanamke anatamani amke aende akawagongee mlango, awaambie mnafanya hivi nini? Kwa nini yake mnanifanyia hivi? Mnanipigia kelele. Lakini anaona mbona nitaonekana kama mdhaifu, nitaonekana kama nawaonea wivu, inabidi nikomae. Kumekucha asubuhi, yule mwamba anarudi anamtafuta yule mwanamke, namba alompa jana moja sio sahihi, anashindwa kumpata. Akakutana na mshikaji na akamwambia, bro nisaidie sana, kwani wewe ni nani? Mshikaji akajitambulisha yeye ni kaka yake. Akasema basi sawa, asante sana kwa kukujua kaka, mimi nampenda sana dada yako, natamani nipate namba yake. Jamaa akasema ukiona mwanamke amekupa namba feki, ujue huyo mwanamke hajakupenda. Kwa huyu mwanamke hajakupenda. Wewe ondoka babu, acha endelea kuja kuja hapa, utakuja kujikuta kwenye matatizo bora. Ondoka. Kijana anasema hapana, mimi siamini kama alinipa namba feki. Ile itakuwa kwenye kuandika, mimi mwenyewe niliandika tu vibaya. Hawezi kunipa namba feki. Nilimuelewa sana na namjali sana. Mwamba alimfokea mshikaji na akamwambia toka mzee, usije kurudia tena kuja hapa. Jamani shanga, mbona unakuwa mkali brother? Mimi ni kwa upendo tu, au unataka nikulipe? Niko tayari hata nikulipe basi. Unipe namba yake, niuzie namba yake, utaniuzia bei gani? Asijue huyo anayemuomba namba na anatamani ainunue ni namba ya aliyekuwa mkewe. Wametarakiana tu kikaratasi, lakini kimoyoni mwamba anaamini bado ni mkewe na hakuna taraka yoyote iliyopita. Ikabidi aje kwa shoga yake kumwambia mauzauza yanayoendelea, na amepata mwanaume amempa namba, anataka aone jamaa atafanyaje. Shoga yake akamwambia, unajua wewe na yule tayari mmetarakiana, kuendelea kubaki mle ndani mtaendelea kuumizana na mwisho wa siku mnaweza mkaja kujikuta mnamaliza vibaya zaidi. Unaonaje kama utachukua vitu vyako ukaja kukaa hapa kwangu kipindi ukisubiri hiyo nyumba iuzwe? Binti akaona hilo ni wazo zuri, ni bora aondoke hapa. Sasa ukirudi huko nyumbani ilikuwa ni usiku.
Mwanaume ameshindwa kulala, anawaza mpaka sasa hivi yuko wapi huyu mwanamke, mbona hajarudi nyumbani? Mwanamke si ndio yupo kule kwa shoga yake? Huyu anajua au yuko huko tayari sasa hivi anapigwa miti, si ndio? Yaani mwamba anapagawa kinoma hadi usingizi anakosa, anazunguka tu yuko sitting room, anasubiri yule mwanamke arudi. Walau akijua yule mwanamke amerudi ndio roho yake itatulia. Hiki kichenchede kikamfuata, baby, mimi sitaki kuamini unashindwa hata kuja kulala kwa sababu unamsubiri umuone mkeo akirudi. Kwa nini unashindwa kumove on? Mmeshaachana, yule sio mkeo. Mwache afanye mambo yake. Jamaa anasema hamna, mimi na vitu kibao unavyofikiria. Unahisi kila muda mimi nitakuwa nawaza mwanamke na vitu kibao kichwani haviko sawa. Wewe kaambia hakuna vitu kibao vyovyote na kuona kabisa. Uko hapa unamsubiri mwanamke arudi ndo moyo wako utulie. Hivi ni kweli? Mimi niko hapa na still bado nafanya vitu kama hivi. Mara mwanamke anafungua mlango, wakajifanya wako kwenye mapenzi, wanapigana mabusu huku, wanatoa vicheko, mahaba ni mazito. Hili ndo huba ndindindi. Binti akawapita akawaacha na mapenzi yao ya maigizo. Lakini binti hajajua kama ni ya maigizo, yeye anajua ni ya ukweli, lakini haya ni ngoma ina maigizo ndani. Ikamchukua mama, akajaa upepo, akaona mimi kiukweli kuendelea kukaa hapa nitakuja kufa. Mbona wananitia pressure hivi? Wananifanya mpaka mapigo ya moyo yanadundia kwenye tako. Ah, hii haitawezekana. Nachukua mabegi naondoka kwa shoga yangu. Asubuhi amebeba mabegi, anataka aondoke kwa shoga yake. Mwamba anamuuliza, naona unasafiri, unaondoka unaenda wapi? Unafikiri utaenda wapi? Yaani unakotaka kuondoka ni wapi? Mbona sijui. Mara mlango unagongwa, ingia ndani. Anayeingia ni nani? Ni yule mwamba alokuja kuomba namba. Alivyofika hapa akamwambia binti, oh, samahani sana, nilikutafuta sana. Mwanaume akapagawa kumuona mwamba amekuja mpaka hapa, na mwanamke akamfuata kwa bashasha, oh, samahani, nilikupa namba ilikuwa sio sahihi. Mwanamke akachukua simu ya mwamba akarekebisha namba, yani akaiandika namba yake kwa usahihi. Jamani akasema, sasa wewe si umeshaona tayari hana uhitaji na wewe, ondoka bwana, hebu ondoka, unafanya nini, ondoka. Jamaa akaona, mwanamke akaona, usijali, vipi unajisikia labda ukaribie nikupe kahawa walau tupate breakfast kwa pamoja. Jamaa akakubali, akadondoka hapa mezani ili aweze kula na huyu mwanamke. Wanakunywa kahawa huku wanapiga stori. Mwanaume amekaa pembeni, kwenda kazini amwache huyu mwanaume na mkewe ndani ni ngumu. Roho inamuuma kinoma, lakini mkewe ndo ameshatarakiana hapa, kila mtu na maisha yake. Yeye ana mwanamke ndani, lakini roho inamuuma kuona mwenzie naye anaanza kupata mwanaume. Mwamba ikabidi apande ngazi arudi chumbani, hata kwenda kazini akashindwa kabisa. Anafoka tu, analalamika, anatukana, anaongea. Hadi mwanamke wake anamshangaa, kwani una shida gani? Kwa nini usifanye maisha yako? Hivi utakaomfuatilia mwanamke utaweza? Wewe tayari umeshaachana na yule mwanamke, yuko single, ana haki na ana uhuru wa kufanya anachotaka kufanya. Mwamba anamwambia hivi, unajua yule mwanamke mimi nimekaa naye miaka mingapi? Zaidi ya miaka 3 nakaa na yule mwanamke, ni mke wangu, nimemuoa kwa mahali, tumefunga ndoa. Hivi unahisi itakuwa rahisi rahisi hivi mwanaume amekaa naye kule chini, mimi nitulie tu, nikae nitulie, nipate amani ya kwenda kazini? Naenda kazi gani? Naweza wewe utaenda kazi gani katika mazingira kama hayo? Anaangalia upande wake, haangalii upande wa mwenzake. Aya, kumove on ameshindwa, akafungua koti, anarudi ndani, akae hapa wamlinde huyu mwanamke. Mwamba akaondoka, mchizi akarudi kumwambia yule mwanamke, unaona ndivyo ulivyokuwa rahisi. Ndani ya nyumba yetu unaingiza mwanaume, unamuweka hapo, unaanza kumtengenezea kahawa, mnakaa mbele yangu mnaongea. Akamwambia, nyumba hii vipi? Kwani mimi na wewe tuna nini? Mimi niko single, wewe uko single. Mbona wewe umeingiza mwanamke, mimi hainipi tabu? Kwa mimi nikiingiza mwanaume unateseka. Mwanaume akasema, oho, kumbe una wivu, unafanya kwa sababu ni wivu. Nimejua ni wivu unaokutesa, kumbe una lolote. Mwanamke alikuwa anabeba mabegi aondoke, anabeba begi anarudisha ndani. Mwanaume akasema, ngoja, si ulikuwa unaondoka, kwa nini usiondoke? Mwanamke akasema, nimekaa nimetafakari, nimeona kwanza nikiondoka huyu mwanaume wangu akiwa anakuja hapa atakuwa hanipati. Mimi nataka niendelee kubaki hapa hapa, alafu siwezi kuondoka, ni mpaka tuimalize hii. Mwanamke akachukua begi karudisha ndani. Hapa anachokitaka watiane maumivu, maana tayari kaishaanza kumuona mwanaume anajaa upepo. Kwa kaishaanza kujua mwanaume kumbe anamtaka. Mwanaume akaanza kumwambia, wewe ni malaya wa bei nafuu, malaya wa bei ndogo. Sawa, ndiyo, na ningejua kama wewe ni wa bei nafuu hivyo nisingekuoa. Ndio hivyo hukujua. Mwamba inamuuma.
Akikaa muda wote anafanya kazi, stress ni za kutosha, kibinti kinakuja kinamsumbua tu, baby tutoke, nataka unipeleke out, unajua. Jamaa anamwambia basi subiri nimalize kazi. Na kazi kweli na inatakiwa ni submit. Ngoja basi. Binti anakomaa, anataka watoke, ameninginia muda wote kwenye mabega yake. Mchizi akakumbuka hizi hali zilikuwa zikitokea wakati anaishi na mkewe. Yuko busy ana kazi, mkewe anakuja anamdandia vile vile, lakini mwamba akimwambia mkewe na kazi namalizia, mwanamke kama amekuja na kipande cha tunda atamlisha mumewe na atamwambia naenda jikoni kukupikia, ukimaliza ili upumzike, malizia hiyo kazi haraka haraka. Sasa anashangaa hiki kimada kinamwambia funika laptop, weka pembeni, utakuja ufanye siku nyingine, twenzetu tuende tukale bata. Anaona kabisa ni maisha tofauti. Nilikuwa nimemove kutoka kwenye haya maisha ambayo huyu binti anataka kunirudisha. Nilikuwa kwenye level nyingine kabisa. Hii level hivi vitoto, hii level ni ngumu sana kwa mimi kuirudi kwenda kuiishi hii. Binti asijue tu. Mwamba ana struggle sana kwenye hili penzi la mkewe, hasa binti ameshindwa kufiti, ameshindwa kuvaa viatu vya mkewe vikamtosha kwa mshikaji. Mwanamke leo akajipulapula, ni usiku anatoka na anasema Devi, leo hii ni lazima itakutoa roho. Na kweli Devi akamfumania. Ni usiku kama saa 4 hivi, mwanamke anatoka. Unaenda wapi? Mwanamke akasema naondoka naenda klabu. Umeanza lini kwenda klabu? Akasema toka siku niliyokuwa single ndo nilianza na mimi kuanza kwenda klabu. Mwamba akamnusa, mbona unanukia? Hii ni ile perfume niliyokununulia. Mbona inanukia vizuri? Hebu ngoja kwanza. Mwamba anamnusa mkewe, anapagawa kinoma. Hivi ndivyo watu watakavyoenda kukunusa na ndivyo utakavyokuwa unanukia. Unanukia vizuri. Mwamba si akataka kumlamba busu mkewe hapa. Mara hicho kimada kikamkuta, baby, kwani chakula kiko wapi? Si uliniambia unapika? Mwanamke akaondoka, akawaacha watajua wenyewe wanavyoanza kupikiana. Haendi klabu wala nini, ni zaidi ni kutaka kumtoa imani mwenzie. Amekuja kwa shoga yake anamwambia, huko nimempalia makaa ya moto, najua leo nitamkuta amekuwa kama ubwabwa vile. Usiku jamaa ameshindwa kabisa kwenda kulala. Anawaza sasa hivi ametanuliwa mguu neti, mguu chaga, au ni chuma mboga, au amewekwa staili gani? Kifo cha mende au mwamba anampigaje? Mwamba amenizidi nini? Ni fupi ni ndefu au nikibamia ni vipi? Mwamba maswali anayojiuliza ni magumu sana. Muda si mrefu mwanamke anarudi huku yupo kwenye call. Baby, penzi lako ni tamu, penzi lako ni fire fire fire. Ulivonila sijawahi kuliwa, hakika hakuna aliyeweza kufika ulikonifikisha. Milima yote nimepanda, jasho limenimwagika, ngoja nikapumzike, utakuja kuniua mtoto wa mwanamke mwenzio. Maneno hayo anavyoyatupa, mwanaume alikuwa amejificha jikoni, anasikia kila kitu kilichokuwa kinaongeleka. Mwamba anaanza kutafakari, wauni wameshakula nyama yangu, wauni wamenizidi utamu, kumbe nilikuwa sina utamu, leo ndo nimeambiwa. Ikamvuruga na ikamchanganya, mwamba akazidi kutoka kwenye mchezo. Kumekucha, mwamba ambaye anajua ndo alokuwa anasifiwa na jana alikuwa anaipiga, kaja hapa tena kumchukua binti, anataka kumtoa out. Mwanaume akaona sasa leo inaenda kuchapwa tena. Itachapwaje? Mara kimwanamke kikatoka huko, baby, unaonaje na sisi tuungane nao tuondoke out, mimi na wewe pia. Ikabidi waondoke out, wakaja kiwanja kimoja, wakachukua meza moja. Mwamba anapiga stori sana na huyu mwanamke na anamwambia ni vyema amchukulie apartment nyingine kwa sababu mwanamke amemwambia ana mpango wa kuhama pale. Mchizi anasema usijali, mimi nitalipia hiyo apartment kwa sababu nataka upate sehemu ambayo utakuwa huru na utajisikia kuwa na amani kuishi hapo. Mwanaume akasema, ah, wewe kwani amekuomba kuwa anataka umlipie? Umeombwa au unajishobokesha ujifanye wewe una hela? Mpenzi wake akasema ndio, mimi nadhani ni vizuri sana kama utamchukulia apartment akatoka pale itakuwa ni unyama. Walivyorudi nyumbani, binti akaanza kumtolea maneno huyu mwanaume wake. Kwa nini? Kwa nini? Muda wote ulikuwa ukimtizama mkeo, muda wote hata hukunitizama mimi. Stori zetu zilikuwa zinavurugwa na stori zao. Mimi nikijaribu kukuongelesha, wewe ulikuwa unawasikiliza wao na hadi unawaingilia kwenye maongezi yao. Kwani una shida gani? Mwanaume unashindwa kumove on, wewe ni wa kiume kweli au una changamoto gani? Jamaa anashindwa kuongea kitu chochote, anajingatangata. Binti akaona kwenye hili sitoendelea kubaki, mimi naondoka, baki na mkeo. Mchizi amemrudisha mchumba mpaka hapa. Mwamba anaendelea kupiga saundi nyingi sana. Kama unavyojua mpaka sasa huyu bidada hajaliwa na mtu yoyote, wala mwamba hajamla. Mwamba anazidi kuisalandia tu. Demu akimdanganya mumeo ameenda kuliwa, ujue anaenda kwa shoga yake. Yaani in short hajawahi kumchiti kabisa mwanaume wake. Lakini mwanaume mpaka sasa anajua mkewe ishapigwa sana.
Akiwa anarudi ndani, mwanaume wake akamwambia anahitaji japo wazungumze. Mwanamke akasema muda wa kuzungumza na wewe sina. Unataka unitukane, nionekane kama mimi najirahisisha, ni mwepesi, sina msimamo. Huo muda wa kuzungumza na wewe mimi sina. Mwanamke akapanda ngazi, anaenda ndani, aende kulala. Kumekucha asubuhi, Mwamba akabidi afosi azungumze na huyu mwanamke. Ametengeneza chai, anamkaribisha kikombe cha chai walau aweze kuzungumza, maana tayari kile kimada chake kimeondoka, amebaki yeye na huyu mkewe tu humu ndani. Mwanamke bado akamuonesha ni ngumu. Baada ya dharau zote na yote uliyofanya, hautakuwa na nafasi yoyote ya kuzungumza na mimi. Mwanamke akatoka akaenda kwenye mitikasi yake. Muda huu anarudi nyumbani, anaona kuna damu, michirizi ya damu imeelekea chumbani. Mwanamke alivyopanda mpaka huko chumbani, akakutana na yule mwanaume wake alikuwa anamsumbua, yule ambaye alimpa milioni 5 aondoke. Amekuja na Mwamba akamtolea chuma, akamwambia tulia hapo hapo huko chini ya ulinzi. Mwamba amerudi nyumbani kutoka kazini, ila anafungua mlango unagongwa. Kufungua yule kijana naye kaja. Sasa mchizi hajawahi kumchana huyu kijana kama huyu unayekujaga kumfuatilia hapa ni mke wangu. Mwamba huwa anajua hawa labda ni mtu na kaka, wanashare apartment, wanalipia pamoja. Mchizi alivyokuja akaona matone ya damu. Huyu mgeni ndo aliyoyaona. Yamepanda kwenda chumbani, wote ikabidi wapande kuelekea huko chumbani, wakijua labda yule mwanamke anaweza akawa yuko kwenye matatizo makubwa. Walivyofika wakamsikia jamaa amembana mwanamke atoe pesa. Mwanamke akasema mimi sina pesa ya kukupa. Unajua kabisa nimekuwa nikimuibia mume wangu pesa nakupa. Kwa ajili yako penzi langu limeingia kwenye shida. Mpaka mume wangu amenipa taraka kwa sababu yako. Nikwambie mara ngapi uniache na maisha yangu. Unachotaka kukifanya kwangu mimi sasa hivi ni ngumu. Mimi ni mke wa mtu, mimi nimeolewa, najiheshimu, siwezi kufanya hivi. Kama unaniua ni bora uniue. Wana wanasikia hizo stori zote, mwanamke akiwa anajitetea. Jamaa alivyoona mwanamke amegoma kutoa pesa, ikabidi amwambie atoe nguo, Mwamba ale penzi kinguvu. Mwanamke akagoma, siwezi kumsaliti mume wangu hata kama dunia itapinduka kichwa chini miguu juu, ninamheshimu mume wangu, siwezi kukubali. Mwamba akamwekea chuma mwanamke na akataka kumlazimisha mvue nguo kinguvu ili ale kinguvu. Mwanamke akawa anapiga kelele, wana wakavamia mlango, wakaingia ndani, wakamnyang'anya Mwamba bastola. Wakapigia simu polisi, polisi wakaja, Mwamba akakamatwa, anaenda jela. Huenda hii itamsababisha Mwamba atulie, awache watu na maisha yao. Kijana akatoka na huyu mwanamke kuzungumza naye, anamwambia kumbe ni mmeo. Mwanamke anasema ndio, ni mume wangu. Jamaa anasema hata mimi nilikuwa nikiwatizama najua kuna kitu kipo, lakini kilikuwa kimejificha, ila sikuwahi kuwaza kabisa kama nyie ni wanandoa. Najua mna mengi ya kukaa mzungumze kwa pamoja kutokana na changamoto na yote mliopitia. Sikiliza, mimi nakupenda sana, ila siwezi kukutoa mikononi mwa mumeo. Kaa zungumza na mumeo. Ukihisi mumeo hakuhitaji tena, amekuona cha nini, mimi niko pale nawaza nitakipata lini. Mwamba akaondoka na akamwambia mwanamke kwa msaada wowote yupo tayari yeye agonge mlango, Mwamba atamsaidia. Mchizi anaondoka, mwanamke ikabidi arudi ndani kuja kuzungumza na mumewe. Mwanamke alimwambia vitu vingi sana mumewe kuhusiana na maisha yote aliyopita ambayo alikuwa anaogopa kumsimulia. Aliwahi kuuza madawa, aliwahi kuwa kahaba, akafanya vitu vingi, ulevi na kila kitu alishafanya ufuska akamaliza. Alivyoamua kuichagua ndoa, alibakia mtu mmoja ambaye alikuwa anamsumbua. Akitaka pesa anatumia kigezo cha picha na video alizonazo za zamani za kipindi kile kuwa atamuonesha mumewe. Binti anaogopa, analazimika aibe pesa kwenye akaunti zao za matumizi ampe huyo mtu, na ndo yule mtu ambaye alimuona pale. Mambo yalikuwa ni mengi na binti akaona hastahili kubaki tena hapa ndani kwenye hii ndoa, anafunga nguo zake aondoke. Mwanaume akamwambia uondoke uende wapi? Zile karatasi tu tuliandika, lakini mbele ya Mungu, Mungu anajua sisi ni wanandoa. Rudisha pete kidoleni na mimi narudisha kidoleni, sisi ni wanandoa. Acha maisha mengine yaendelee. Kukupoteza wewe ni sawa na kupoteza hela kwenye haya maisha ya tunazaliwa kutafuta hela. Ukiamka asubuhi unaenda kutafuta hela, ukirudi ukilala unawaza hela, kesho ukatafute hela. Utakubali kuipoteza hela? Mwamba kama amemrudia mkewe na wakaanza kuishi maisha ya amani, usarabu, upendo, furaha. Sasa wewe huko hapo una siri kibao umezificha, hutaki kumwambia tu mwenzi wako. Siku akija kujua yanakuwa ni matatizo. We kama ulikuwa chakalamu, ulikuwa chakalamu tu, afu hiyo ilikuwa zamani. Mwambie mwenzako, atakuchukulia tu, ili hata siku akija kukutana na picha huko Instagram ilipostiwa, umevaa zako wewe kibikini tu, unapepea tu mwinyi mwinyi mwinyi, isije kuwa na kesi, kwa sababu maelezo Mwamba aliyajua.
Naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Ila wanangu, nina movie nimeiupload, movie tamu kule Alice God. Movie moja hivyo anagombania urithi yeye na dada yake. Na unaona kama mjaenda kutisha kule movie tamu, hebu twendeni tukatushe kule movie tamu kidogo. Itakuwa ni unyama sana. Bye bye. Support ni kubwa na appreciate sana, ila tukiongeza na mimi nitazidi kuongeza. Yaani nyie mkinikomoa kuongezeka na mimi ndo nawakomoa kuwapa kazi nzuri. Bye bye.